Bana, kama ambavyo nilikuahidi na ndivyo ambavyo naendelea kutekeleza kuhusiana na issue inayomhusu mshambuliaji wa kikosi cha Azam FC Mzimbabwe Prince Dube ambaye alitangaza kuvunja mkataba na kikosi hicho ambacho kinamtaka kupeleka mamilioni ya fedha ili kuweza kumwachia na kuwa mchezaji huru. Na kama ambavyo Azam FC waliweza kutangaza kuwa vilabu viwili vya Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania pamoja na Al Hilal kutokea kule nchini Sudani walipeleka ofa kwa ajili ya kumnasa striker huyo wa kikosi cha Azam FC ambaye alitangaza kuachana na matajiri hao wa jiji la Dar es Salaam. Sasa hapo jana tena tumepata taarifa nyingine ambazo zinamhusu mshambuliaji huyu raia wa Zimbabwe ambazo zinawagusia pia mabingwa watetezi wa Tanzania. Bana, taarifa inaeleza kuwa mshambuliaji wa klabu ya Azam FC Prince Dube ameiambia klabu yake ya kuwa amepokea ofa kutoka katika kikosi cha Young Africans yenye thamani ya dola 200,000 sawa na Tanzania shilingi milioni 510 iliyopelekwa na Young Africans ili kuweza kumsajili mchezaji huyo. Na inaelezwa kuwa ofa hii imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Tanzania shilingi milioni 555 ambayo itakuwa ni awamu ya kwanza, na baadaye shilingi milioni 555 itakuwa ni awamu ya pili. Bana, hiyo ni ofa ambayo Young Africans wameamua kuipeleka kwa Prince Dube ili kuweza kumnyakua striker huyo. Na hapo hapo kumbuka tena ya kuwa Azam FC walitangaza kuwa wamepokea ofa mbili kutoka katika klabu ya Simba pamoja na wababe wa nchini Sudan Al Hilal. Na tena kama unakumbuka vizuri kwenye mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Young Africans, Prince Dube aliweza kuonekana yuko jukwani kule akiutazama mchezo huo. Tena alikuja akiwa na mabausa wa kutosha tu kuweza kumwekea ulinzi na hakuonekana kushangilia goli la aina yoyote, aidha Young Africans walivyopata goli au Azam FC walivyoweza kupata goli. Dube hakuonekana kushangilia upande wowote. Lakini mazungumzo bado yanaendelea, kwa tusubiri tuone kama kutakuwa na mabadiliko yoyote kuhusiana na ofa hii ambayo Young Africans wameweza kuipeleka kwenye kikosi cha Azam ili kuweza kumnyakua striker huyu Mzimbabwe, basi nitaweza kukujuza. Hii ni Wolves Sports Media. Mimi niseme asante kwa muda huu hapa kwa story nyingine zaidi za kimichezo. Basi nikukumbushe tu ya kuwa usiache kusubscribe.